Uhali gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa toka siku ya jana baada ya kuwa amezungumza kauli ambayo ilizua taharuki kwenye mitandao ya kijamii na watu kumsakama kweli kweli, wengine wakimtusi, wengine wakimfanya nini, kila mmoja alirusha jiwe ambalo analijua yeye kwa Diamond Platnumz. Na hiyo yote ni kwa sababu jamaa alisema wananchi inabidi wafanye kazi na sio kila awamu wao wanalalamikia tu serikali na uongozi. Hakuna mtu ambaye atakuletea pesa, cha msingi fanya kazi na sio kulalamikia uongozi. Kitu ambacho tunafahamu sasa hivi kuelekea katika uchaguzi mkuu kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Chadema wanalalamika hawapewi haki na watu wengine, ACT Wazalendo huko, Chauma ndo hivyo, CCM inaendelea na kazi. Kwa hivyo mambo ni mengi kwa kweli. Kwa hivyo baada ya kuwa yeye amesema hivyo, it means kwamba watu wakachukulia ni kama anadharau wale watu ambao wanapambana wanapambania kila ambacho wanakiamini kwamba haki hawana. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuona watu wengi wamemshambulia na akahisi labda atapoteza mashabiki na nini, so akaona wacha atoe ufafanuzi kwa ile kauli yake alikuwa anamaanisha nini. Jamaa anasema, najua kwa akili ya haraka haraka unaweza ona jamaa jau, ila sikiliza ukweli mchungu toka kwa mpambanaji mwenzio. Sikiliza huu ukweli ambao warofanikiwa hawakuambii ukweli, wanakutumia tu kwenye ajenda. Fahamu ya kuwa wote unaowaona hapo, kuanzia viongozi wa pinzani hadi viongozi wa madarakani, wote wapo kazini kwao. Yaani hapo wanachokifanya ni kazi, na tunachojadili hapa ni kazi zao. Wamepambana kila mmoja kwa namna yake hadi kufanikiwa kupata nafasi hizo. Hivyo jua kwamba wenzako unaowajadili hapo, kwanza kabisa wako kazini hapo, wanafanya kazi. Kwa imani yako wewe unamuona pengine labda mpinzani eti ana uchungu sana na wewe. Hapana, hiyo ni kazi yake na ni njia yake ya kutafuta riziki. Wote hapo wapo kazini, wanachokifanya ni kazi. Yaani hiyo ni njia yake ya yeye kutengeneza mkate na kutimiza ndoto zake pia za kiuongozi. Hivyo amka kaka, kimbiza na wewe ndoto zako. Tafuta na wewe namna ya kupambana kutafuta mkate ndugu. Jua kwamba mkombozi mkuu wa maisha yako ni wewe mwenyewe, kwa kupambana na kutafuta fursa mbalimbali. Na amini ya kwamba fursa zipo, na kama kweli wewe sio bisho, mchagua kazi na una nia, juhudi na una uwezo wa kuifanya kazi hiyo fursa, basi ukizitafuta na kumuomba Mwenyezi Mungu, Mungu atakubariki hata kama itachelewa kwa muda, ila one day itakuja tu. Of course, kama kijana mwenye akili siamini kuwa kila linalosemwa halina tija, ila ushauri wangu usibebe kila unachoambiwa. Usikubali kufanywa mjinga ukaacha kufocus kujenga maisha yako na familia yako, ukafata mikumbo ya watu ambao wao wanafanya kazi na kuishi maisha mazuri, tena wengine wako nje ya nchi na familia zao wana enjoy life, alafu wakataka kukuingiza wewe mkenge upate ukilema, ibaki familia yako ndiyo inasononeka. Hapa moja kwa moja na mlenga Mange Kimambi, au sio? Kwenye kusema kwamba kuna watu wengine ambao wapo wanafanya kazi na wana maisha mazuri, wengine wako nje ya nchi huko na familia zao wana enjoy life, alafu wanataka kukuingiza wewe mkenge upate ukilema, ibaki familia yako ndo inasononeka, katika issue ya maandamano ambayo Mange Kimambi ana mobilize. Anasema amka babu, hao wenyewe wanaokushawishi ujinga hapo wapo kazini, ujue kuna ambao washalipwa, kuna ambao wanapambana kutimiza ndoto zao, Na kuna wenye hasira ya kuwa wamepoteza mkate wa mwanzo. Amka kaka, kwa jinsi mazingira yalivyo Tandale, kama leo hii nisingeamua kuchukua hatua na kuforce kupambana na kubaki kujazwa ujinga wa kulaumu serikali, basi naamini hadi leo ningelikuwa tu Tandale maskani natukana mtandaoni. Si katibu kata, si mwenyekiti wala diwani. Niliamka mwenyewe nikaanza kuzipambania ndoto zangu, nikamuomba Mwenyezi Mungu. Nilipitia maumivu, nilipitia magumu ya kila aina yenye kukatisha tamaa aina kwamba yenye kukatisha kila aina ya tamaa, ila nilikaza moyo na kupambana na kumuomba Mwenyezi Mungu anisaidie siku nami anione, na hadi leo bado nakomaa, napambania ndoto zangu kimpango wangu. Amka babo, amka baba, kaza ukijua hata kaa ukijua hata aje kuongoza nani, hakuna kiongozi yoyote atakufuata eti kukuwekea pesa mfukoni. Itaanzia na ustadi wa kazi yako kwanza. Pili, hata ajaye kuongoza na kwamba, lakini hapa kuonyesha kwamba hata aje kuongoza nani, hakuna atakayeweza maliza shida zako zote. Tatu, hakuna kiongozi ambaye wapinzani watakaa wamsifie hata kama sie wananchi kwamba hata kama sie wananchi tuwe tunamkubali vipi. Hata Magufuli alipokuwa madarakani, hao hao walikuwa wanamwandama kila kukicha, mara dikteta na mambo kibao. Alipoondoka ndiyo eti wakaanza kumsifia. Ndio ujue kama hao watu hiyo ni ajira yao. Hivyo usipoamka na kujipambania na kuamini kwamba maisha yako utatoboa kutokana na kiongozi tu, then utajichelewesha sana kupata mafanikio. Maana hata huyo kiongozi mwenyewe kukusaidia kwake ni inatokana na wewe kwanza, unaweza kufanya nini? Hata Nabii Musa mwenyewe kabla ya kusaidiwa aliulizwa una nini hapo? Akasema nina fimbo. Akaambiwa itumie kugawanyisha bahari. So huo ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ikaweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram.